Tumekaa kama vikao vinne hivi. Kikao cha mwisho tumeambiwa kwamba mkuu wa wilaya atakaa na kabineti yake, watafanya makubaliano huko, watakuja kuturudishia majibu kwa njia ya karatasi na kwa njia ya mkutano mkuu wa wanakijiji, ili tutambue sisi tunasimamia wapi. Na ombi letu lilikuwa ni moja tu, hatutaki uongozi ule uliokuwepo awali wa Wanakagera, tunahitaji uongozi mpya na hatumtaki mwekezaji Kamtoni, tunamhitaji mwekezaji ambaye tutaona atatunufaisha sisi wanakijiji pamoja na yeye mwenyewe.
Huu mlima umepatikana kwa njia ya mchango wa wananchi wa Dilifu hii kupitia ushauri wa aliyekuwa mkuu wa wilaya Paza Mwamlima. Wananchi waliridhika na ushauri wake, wakachanga pesa, wakakata leseni ya kumiliki mlima huu, na mpaka leo unamilikiwa na wananchi kama ilivyo desturi. Hamwezi mkaenda wote kuwa viongozi. Waliteuliwa watu wachache kama wasimamizi wa mradi huu, lakini hao wakafika mara sasa wakajimilikisha baada ya kupatikana ile leseni. Wamefanya shughuli zao kwa ukiritimba mpaka inafika mara wanauza makinikia ya hapa kama mali yao peke yao.
Haki yetu.
Haki yetu, wanataka kutuua kabisa kupitia risasi hapa.
Wanataka kutuua kwenye haki yetu.
Haki yetu.
Halima Juma. Uwepo wetu sisi hapa, kuna mikutano kama mingapi hivi zimepita hapa. Kazi za hapa mlimani zilikuwa zimesimamishwa kwa sababu tulikuwa tuna mgogoro na hatujapata mkutano wa aina yoyote. Sasa leo tumeamka tunaona trekta la Kamtoni liko hapa linafanya kazi, na wale viongozi ambao waliokuwa wamesimamishwa wale wa Kagera Group, ambao sisi na sisi wa Kagera Group hapa wa kijijini hatufahamu, tunaona greda linafanya hapa kazi. Kuongea tunaambiwa eti sisi ni mbwa. Ina maana Mama Samia anaishi na mbwa kweli, anaongoza mbwa? Ina maana wananchi tumechukia sana. Kwanza hatuna mkutano wa aina yote ile ya kuhusu kazi za hapa mlimani.
Ombi lenu ni nini? Ombi lenu.
Ombi letu hapa, hatutaki bwana Kamtoni afanye hapa kazi. Sawa, kwa sababu ule uongozi wa Kagera Group ulishavunjwa. Ule uongozi wa Kagera Group na wenyewe kuna barua zipo waliandika kwamba wamejiuzuru, wakawa wamekubali. Tukawa tumepanga kwamba uchaguzi utakuwepo na mheshimiwa diwani wakaja. Mwenyekiti wa chama alikuja, wakasema watarudi tena kutuletea mkutano kuja kufanya uchaguzi. Lakini kila siku tunaona tu kazi za bwana Kamtoni ndizo zinazoendelea. Na hapa paka saizi hapa tunavyoishi hatuna amani, hatujui tutaishije. Tulikuwa tumesimama hapo paka kuna kina mama wa Kagera Group wamesha tukidakwida wengine hapa na mauzee yetu, tutakufa bure. Na huu mlima tuliandamana watu jamani, na huu mlima ni wa wananchi. Tulishamuomba bwana Kamtoni kwamba sisi tunaomba kwamba uache kwanza mgogoro wetu uishe ndio uje ufanye nini kazi. Lakini kila tukienda kwa mkuu wa wilaya lazima tumkute Kamtoni. Sasa hatujui pale kama ni mjumbe wa mkuu wa wilaya, hatujui kama ni nani Kamtoni pale.
Pius. Ni mkazi wa Katavi hapo mkoani. Mimi na msisitizo wangu ni hivi, naomba yani wananchi tusionewe, watu wetu kae kwa kufanya kazi kwa uhuru bila kubuguziwa na mtu yoyote. Aje kuja tufanye kazi hapa, tufanye naye kazi kwa makubaliano. Ni hilo tu mimi.
Kwanza majina yako.
Kwa jina naitwa Musa Timaketa, ni mkazi wa Dilifu. Tukio la leo hili limesababishwa, naweza kusema, na ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya hana maamuzi ambayo yanaweza kutosheleza wananchi, kwa sababu mgogoro huu uko tangu mwezi wa 10 mwaka jana. Sasa tunashangaa mgogoro gani hauishi ndani ya miezi 6, karibu nusu mwaka. Sasa kama wamechukua hela za Kamtoni, sio waseme, na watu hawamtaki mwekezaji hapa, kwa sababu kijiji kama kijiji hakina taarifa na mwekezaji. Alafu hao viongozi wa wakilishi wetu ambao ni Kagera Group tuliowaagiza kwamba wawage wanalipa leseni kwa ajili ya kuendelea na uchimbaji hapa, ina maana ni wavujaji wa mali. Kwanza itakiwa wakae ndani. Nashangaa mkuu wa wilaya anaonea huruma. Baada ya kuwaweka ndani wanakiri kwamba wanadaiwa, alafu tena anawaambia eti waendelee na kazi. Sasa maamuzi gani ya namna hii? Kwa hiyo tunamuomba mkuu wa mkoa labda aje, kama anatusikiliza, aje hapa atoe maamuzi, kwa sababu ile leseni tulichanga wananchi wote. Kwa hiyo wale ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo mimi ningekuwa mkuu wa wilaya siku ile ningeweka ndani kwanza Kagera Group wote wakae ndani hata mwaka, kwa sababu tunawadai. Kwa sababu kijijini hapa tukipiga hesabu haraka haraka wanadaiwa karibu milioni 43. Sasa hizo hela watazilipa vipi? Na bado naendelea kwamba eti walete mwekezaji. Mikataba tunaomba wanaficha mikataba. Hasa mikataba ya kina Mangunga sisi hatutaki kuingia. Watoto wetu sisi wanasoma kwa ajili ya mlima huu. Hasa wananchi wote hao wakienda kuwa majambazi pale mjini, mkuu wa mkoa ana nafasi ya kuwaweka pale. Si watakuwa panyarodi sasa. Kwa hiyo tunaomba sisi uwezo wa kulipia leseni sisi wenyewe tunao, uwezo wa kuangua mlima tunao, kwa sababu kodi zinakusanywa kwa mwezi mmoja wanakusanya karibu milioni 4 kwa mwezi mmoja. Can you imagine milioni 4 kwa mwezi? Alafu pale choo walimu hawana. Walimu pale shule ya msingi hawana choo cha walimu, wanaenda karibu na wanafunzi. Ofisi ya kijiji hamna. Sasa hao watu wa nini? Kwa nini mnawalea? Na wako 8 tu ndio wanasumbua kijiji kizima.
Kwa nini wasitoke? Na kwa taarifa kabisa, WDC kamati ya maendeleo ya kata ishausimamisha uongozi huu wa Kagera. Sasa tunashangaa kwa nini wanaendelea kuwepo. Kwa hiyo tunataka tuchague uongozi mpya. Leseni ibaki pale pale kwa sababu ni ya wote.
Sielewi.